Watekaji ambao wanafuatilia nani Kakatino kakake na Polepole, kuna kijana mmoja anaitwa Clever. Huyo Clever alikuwa JKT, lakini sasa hivi ni usalama wa taifa, usalama. Kwa hiyo ndugu zanguni, huyo anamfuatilia kakake na Polepole ugaibuni. Picha yake hii hapa, mwenye kumjua ataniambia. Picha yake hii hapa nitaipost pia. Ana picha yake hii hapa. Ngojeni niwaonyesheni. Si kama mtamjua, lakini huyu anaitwa Clever. Alienda JKT lakini usalama wa taifa. Nitampost hapo aonekane vizuri, mashavu kama panyabuku. Huyu yuko ugaibuni, anamfuatilia kakake na Polepole ugaibuni, na taarifa zake zote ninazo. Wewe Clever, vitu unavyofanya ni vya kisenge sana, vya kipumbavu. Una vitu vya kipumbavu sana. Umejenga nyumba kwenye damu za watu hizo, una vigari vyako viwili, una gari mbili. Una gari mbili wewe, mshenzi wewe, baridi kabisa kabisa kabisa. Ngojeni niwaambie. Huyo ni undercover, huyo ni agent. Ni agent huyo. Huyo ni undercover, ni agent huyo, huyo jamaa. Huyo hela kama unajua hela za watu waliowaua hizo, wamejenga nyumba kama kawaida pale Salasala, amejenga nyumba Salasala kubwa tu pale Salasala. Amejenga nyumba pale Salasala. Ninakuja wapenzi wangu, msiwe na haraka. Ehe. Kwa hiyo ndugu zanguni, nina issue zake nyingi tu za kutosha. Kabisa. Ila anaishi Mbezi. Hiyo nyumba anayo ya Salasala, haki ina nyumba kubwa sana tu. Anaishi Mbezi kwa Zena pale. Pale anapokaa bi mdogo wa mkuu wa usalama mtaa ule wa nani? Wa Majezana kama sikosei. Wamejazana hapo. Hapo nani Mbezi kwa Zena. Kabisa. Karibu na ambapo jengo la Wasafi lipo pale. Kabisa, hapo ndo wamejazana hao watekaji na wauaji. Huyu jamaa Clever mwenyewe anavyojiita Instagram, anajiita si I don't care, anajiita si unique, something like that. Hao ndio majina yake mawili ambayo anajiita Instagram. Na ana tabia ya kufuatilia pia comment za watu. Comment zile za watu anazifuatilia, anawaambia wenzie, jamani hawa watu wafuatiliwe. Ndio maana mnaona hata comment zimepungua, wanatafuatiliwa, wanauliwa sana. Huyu ameua pia kipindi cha maandamano. Huyu mpuuzi kipindi cha maandamano tarehe 29 na kuendelea alikuwepo katika wale walioua Watanganyika. Alikuwepo yeye na wenzie. Kabisa kabisa kabisa. So huyu jamani hafai kabisa. Hafai. Kwa hiyo hawa jamaa hao kenge weusi hawafai hata kidogo. Nitaposti picha yake. Huyo ni mmojawapo wale ambao wanamfuatilia kakake na Polepole ugaibuni. Ni mmojawapo. Amejenga Salasala na alikwambia na bonge la house tu kubwa sana. Ana vigari viwili, of course definitely. Ana vigari viwili. Kuna Subaru. Kuna Subaru namba D. Subaru namba D anayo. Na Vrugad kama sikosei. Namba E. Sijui umenielewa vizuri. Ana Subaru na Vrugad. Ana Subaru namba D, ana Vrugad namba E. Wewe mshenzi mkubwa.
Nitawabamaza kama nilivyowaambia. Nitaleta picha ya mmoja baada ya mwingine. Wanakuambia upele ukishakuta kwa mkunaji jamani. Kilichofanya ni kufanyaje? Ni kukuna tu kangu ngangu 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 ngangu. Nikwambie tu wewe Abdul, hawa kenge wako ni wadogo sana. Ni wadogo kama vile cockroach. Cockroach wanaita nini? Ni cockroach kwa Kiswahili ni cockroach, mende. Sorry. Hawa ni mende. Au mimi nawaita ni chawa. Unajua vile vichawa vya kwenye nguo. Hawa kwangu ni chawa. Napambana na huyo mamako mzazi ambaye ni mshenzi, muuaji. Hawa ni cockroach wadogo wadogo, hawa ni chawa, vichawa vidogo vidogo. Nyie chawa vidogo vidogo mnapofuatilia kakake na Polepole huko ugaibuni, mwache. Mwache kabisa. Hii namba nyingine nitawaleta ndugu zangu, nitawaungua vibaya. Kwa hiyo acheni kufuatilia wanaharakati pia. Ugaibuni menda Norway, menda Switzerland, menda wapi Poland, menda hapo UK, England. Mmezunguka zunguka na hiyo nani yenu ya shankenzi hiyo ya kuzunguka Ulaya mnazopewa za bure kwa ajili ya kufuatilia watu. But by the way, kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba nitawaleta mmoja baada ya mwingine. Hizo tabia zenu muache. Na huyu mpumbavu naweza nikataja hata namba yake ya simu mwanzo na mwisho. Let me niwatajie namba yake ya simu. Namba ya simu tataja namba zake za mwanzo na mwisho ili ajue kama nimemjua. Ni mdogo sana, mtoto mdogo ambaye hana cha kufanya. Instagram yake nitaiposti hapo. Ndugu wapenzi wangu, hawa wauaji hawafai. Namba yake ya simu inaanza na 068, lakini mwisho tena ni 861. Inaanza na 068, mwisho huku ni 861. Awewe ndugu yangu kihelehele na vielele yako kuweza kuambie wote vielele wako ulionao mnaofuatilia kakake na Polepole ugaibuni. Nina namba zenu za simu zote, nina kila kitu chenu chote. Kwa hiyo msubiri kuwa ninawaweka tu hewani moja baada ya mwingine. Watanganyika wawajue, na nyie ndio umeua Watanganyika pia hiyo tarehe 20 na kitu. Wewe ulienda JKT lakini uko salama wa taifa na kwa kuweke hewani. Huwezi kuwa kwa hizo issue ukaita vitu vya kipumbavu. Wakati wa Mungu wa Magu alikuweka hewani tu vizuri, lakini Samia akakupiga chini, umeingia kwa Abduli kule unakuja kuja na vitu vya kipumbavu. Achana na vitu vya kipuuzi. Ugaibuni mkija mimi nitapambana na mje Japani. Na wasubiri, niko hapa nani? Kichijoji kama kawaida yangu, mama wa Kichijoji, na wasubiri nyie kenge weusi. Na wasubiri wa kenge weusi kabisa. Mnaponitafuta niko natafuta wewe.